Wafanyabiashara wametakiwa kutumia vituo vya forodha kusafirisha bidhaa zao nje ya nchi, kwani kufanya hivyo kutaisaidia serikali kukusanya mapato, lakini pia kupata hueni ya kodi ya ongezeko la thamani kwa bidhaa zenye asili ya nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Rai hiyo imetolewa na Naibu Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, Msafiri Mbibo, wakati wa kikao kilichojumuisha wawakilishi wafanyabiashara wa mkoa wa Tanga kwa lengo la kusikiliza changamoto zao sambamba na kutoa maoni juu ya sera, sheria na taratibu za ukusanyaji wa kodi. Zaidi na Mariam Shedafa.
Katika kikao hicho cha wafanyabiashara wa mkoa wa Tanga, naibu kamishna mkuu wa TRA Msafiri Mbibo amesema badala ya baadhi ya wafanyabiashara kutumia njia ambazo sio rasmi kusafirisha bidhaa zao, ni vyema wakatumia vituo vya forodha.
Bidhaa zinazopitishwa katika mipaka yetu kote nchini, ikiwa ni pamoja na horohoro zenye uasili wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, hupewa upendeleo maalum wa kutozwa kodi ya ongezeko la thamani, yaani VAT peke yake, wakati bidhaa zile ambazo uasili wake ni nje ya Jumuiya ya Afrika Mashariki zenyewe hutozwa VAT na ushuru wa forodha.
Katika hatua nyingine, naibu kamishna mkuu huyo akawataka wafanyabiashara kuwafichua watumishi wa umma wenye tabia ya kuomba na kupokea rushwa, huku mkuu wa mkoa wa Tanga Martin Shigela kuzungumzia namna ambavyo mkoa huu umefanikiwa kudhibiti biashara ya magendo.
Mwaka jana makusanyo yetu kwa mkoa yalikuwa asilimia si chini ya 80. Mwaka huu wakati tunafunga financial year tumefikia asilimia si chini ya 91. Maana yake tumeendelea kushirikiana kuziba mianya ya upotevu wa mapato ikiwa ni pamoja na uletaji wa bidhaa zenye magendo.
Baadhi ya wafanyabiashara walioshiriki katika kikao hicho wakatoa changamoto zao na TRA wameahidi kuzifanyia kazi.
Muda wetu mwingi sana unatumika kudili na taasisi nyingi. Mimi naamini na sisi tunaamini kwamba TRA mnaweza kukusanya kodi hizi zote badala ya sisi kudili na halmashauri, kudili na OSHA, kudili na watu wengine wote.
Risiti za EFD machines sio risiti bora. Risiti za EFD machines zinachukua almost 24 hours, 48 hours, siku 3 unakuta ile risiti imefutika.
Mariam Shedafa, Azam News, Tanga.